Kenya unakuja kuona ya kwamba juzi tuliona nzige kama shafu zikipita zikiingia katika mamboka za watu, vyakula za watu, ai, zinaharibu kila kitu. Watu walilia wakasema, ai, tangu lini nzige zikakuwa hivi? Watu wakashangaa, watu wakalia, watu wakajawa na uoga kidogo tu tena wakasema, hey, corona ndio hiyo, hey, corona. Ikaanza kuwa watu hapa Kenya, watu wakachanganyikiwa, mara wa mtoto wangu aende shule. Tangu lini mtoto wangu akose kwenda shule kwa sababu ya corona, kwa sababu ya ugonjwa? Ugonjwa gani ilisimamisha kwenda shuleni? Jo, kitambo serikali ilikuwa inasema kwamba wakipata mtoto eh? Yaani serikali inasema kwamba wakipata mtoto kwa nyumba na ni mtoto wako eh? Mtoto wako, lakini wakimpata kwa nyumba unashikwa. Lakini hiyo siku serikali ikasema, ai, mtoto asikanyage shuleni. Sababu ya nini? Ya ugonjwa. Tangu lini? Tena unakuja kuona ya kwamba akasema ati kanisa huwezi ingia kanisa. Kanisa huwezi ingia kwa sababu ya nini? Ya ugonjwa. Na hiyo ugonjwa gani inaitwa corona. So unakuja kuona kwamba wanadamu wakafika mahali wakachanganyikiwa. Wakajua wakasema sasa hii hatuelewi, mara ugonjwa, mara sike, mara sijui ni nini. Hizo vitu zikakuja zikaingia zikakuwa pale. Sasa
Na zingine mahali iko mingi.
Ni nyuma hivi. Ni nyuma huko. Nini hiyo? Anauliza kama iko mingi.
Kama sasa sio juzi, sasa ni maneno ya floods, coronavirus. Sasa leo tukitaka hii imekuwaje? Nafikiri watu wa Mungu watusaidie tuombe, kwa sababu ni
hata tukiomba bila imani Mungu hawezi tenda, but Mungu atatenda kulingana na imani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakuambia kwamba kwa YouTube ni Mkaji Senior, ingia mahali pale usubscribe na Mungu atakubariki. Hata kwa Facebook tu join, maana kila Sunday tunakuanga na live service. Unajua kwamba Mungu anatupeleka mbali. Mungu alipo muanoint Mfalme Daudi, watu wengi walikuwa wanamdharau, maana Mfalme Daudi alikuwa anaonekana dhaifu sana, but mwishowe Mfalme Daudi alikuja kuwa mfalme. Sasa kwa hivyo Mungu kama amekupangia kitu, tafadhali usidharauliwe. Wewe ifanye, kwa maana huko mbele watu watakuja kuona matunda. Kwa hivyo leo unatuona hivi, maybe kesho Mungu atakupeleka mahali pengine penye maybe wewe mwenyewe utasema kwamba kweli Mungu ametoa hawa watu mbali. Kwa hivyo vile Pastor Joseph amewambia namba yake ya simu, ukiwa na hitaji lolote, kama uko na magonjwa, wewe wasiliana na yeye kupitia kwa hiyo nambari ya simu na atakupea maombi. Kumbuka kwake ama kwetu hatuwezi toa sadaka. Maombi tunapatia na maombi bure. Maana Mungu anatuambia kwamba shambani mwake mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hivyo tumejitolea kufanyia Mungu kazi. Mbarikiwe sana na Mungu awalinde katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Mchungaji, ningeomba sababu wakati ambapo watazamaji wa Facebook wanapoangalia, sasa zingine naonanga wengine wanauliza kwamba kanisa yenu iko wapi, namba zenu ziko wapi. Ningependa pia ungepeana namba yako ili kwamba wanaweza kuwa wanapata hitaji labda yangu iko labda iko busy sana na yako iingie, kwamba ili tuwe pamoja tuweze kuombea tufanye hii huduma ili watu wa Mungu waridhike na hii huduma. Asante sana Pastor Joseph. Kumbuka kwamba ni Pastor Mark na namba yangu kama uko na simu ya WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp ni 07 10 12 9475. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Iwapo kama unahitaji lolote la maombi, tuma message kwa WhatsApp na sisi tutakuombea na Mungu atakubariki. Kumbuka ya kwamba ni maombi, ni maombi kama unahitaji la maombi tu. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi. Kama asemavyo, yachukieni mabaya, yapendeni mema. Ole wenu nanyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kutamani siku ya Bwana ni kiza wala si nuru. Je, siku ya Bwana haitakuwa kiza wala si nuru, na yenye kiza sana wala haina mwanga? Basi wapendwa, tazama, haya ni maandiko ya Bwana takatifu inayonena nasi pamoja nasi kwamba siku ya Bwana sio siku ambayo unaweza itamani, ni siku ya kiza nene, siku ambayo wapendwa, siku ambayo itakuwa ya vitisho na vilio.
Ili kwamba tukaweze kujua kwamba nyakati na majira imechange.
Wakati mwingine nilikumbana na hatari za kugharimu uhai wangu,
Hiyo ili Biblia inasema kwamba pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu.
Mungu hakuniacha,
Wenyeji wote wa nchi watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia.
Mungu alinibeba. Hata hili linapita, hata hili nalo lina ukomo wake, kila jaribu linalokuja mbele yangu, Biblia inasema lina mlango wa kutokea.
Siku yenye giza na weusi, siku mawingu na giza kuu, kama mpambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala haitakuwako baada ya hayo, hata katika miaka ya vizazi vingi.
Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyo na mwisho.
Moto unakula mbele yao na nyuma yao miali ya moto na iteketeza.
Hata hili lina mwisho.
Hivyo nchi inafanana na bustani ya Eden mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwani tupu. Naam, kuna aliyeokoka asipatikane nao.
Majaribu
Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza.
itavumilia. Manabii wa kale walijaribiwa,
Naye Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matua yake ni makubwa sana.
mitume ya kale
Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake.
nami pia
Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
ipo jibu mbele yako yelele
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira na mwingi wa rehema, naye huikawiri mabaya.
ya nafsi yangu, nafsi yangu hata kitambo kidogo upo ushindi mbele yako.
Wapendwa watazamaji wangu mnaotazama hii kipindi, kumbukeni Bwana anasema siku ya Bwana yaja mbaya sana, siku yenye giza nene. Na Biblia inasema kwamba hakutawahi kuwako tena siku kama hiyo, kumaanisha kwamba ni siku mbaya sana, siku yenye giza, siku nene ya vitisho.
Vikwazo vingi na vitisho mbele yako, usiogope, usiogope.
Biblia inasema kwamba rarueni mioyo yenu, ndugu zangu, tafuteni mema, maana Mungu ni Mungu mwenye rehema, atawarehemu. Haijalishi wewe